Bwana, karibu sana. Hii ni Mashwishi TV, the brand of East Africa. Karibu tuweze kuzitizama habari mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri ama kutokea kwenye mitandao ya kijamii mpaka kwenye jamii yetu ya kawaida. Mimi nahakikisha nazikusanya na kisha kuzileta kwako ili kusudi uweze kufahamu mengi zaidi ambayo nakuwa nimekuandalia kutoka hapa. Bwana Ahmed Ally ameendelea kushusha madongo kwenda kwa wananchi, yani Dar es Salaam Young Africans. Siku hii ya leo ameposti picha ikionyesha mashabiki wa Yanga kwenye mechi ya siku jana dhidi ya Al Ahly, uwanja ukiwa tupu kwa kiasi kikubwa zaidi, yani sehemu kubwa uwanja ilikuwa wazi, tofauti na vile ambavyo walijinasibu na kupromote kuwa wanahitaji kwenda kujaza uwanja wa Mkapa. Hii imekuwa ni ngumu sana kwa Dar es Salaam Young Africans, yani Yanga swala la kujaza uwanja wa Mkapa kwao umekuwa ni mtihani. Sijui mashabiki hawapendelei kwenda uwanjani ama promotion ambayo inafanyika inakuwa sio ya kuwavuta mashabiki hao kwenda kwenye uwanja, ama imekuwa sio utamaduni wao. Tulimsikia msemaji wa Yanga Ali Kamwe alijinasib na kusema kuwa this time watahakikisha wanakwenda kuwafundisha Simba na kuwaonesha kwamba wao ndio mashabiki bora kuliko Simba ambao walipewa tuzo ya mashabiki bora Afrika kwenye michuano ya African Football League. Kupitia ukurasa wa Ahmed Ally ameandika, wakati sisi tunatunukiwa tuzo ya mashabiki bora Afrika, CAF na FIFA waliangalia kiwango cha ustaarabu wetu. Ona hawa wanavyofanya mambo ya kishamba, kung'oa viti. Anasema hivi, mnajua gharama tulioingia sisi na serikali kwenye ukarabati huu uwanja, alafu wewe na tiketi yako ya bure ukang'oe kiti. Ushamba wa aina hii haukubaliki na hauvumiliki. Hii ni video ambayo ikionyesha baadhi ya mashabiki waking'oa viti. Sijajua sababu kubwa ambayo ilipelekea mashabiki wa Yanga kuweza kung'oa viti. Comment zikawa nyingi zaidi kwenye comment section. Huyu anasema zungumzia timu yako wewe, si ni msemaji wa habari za Simba tu, hayo waachie wenyewe hawa. Anasema huwezi kuacha alama 9 Benjamin Mkapa. Alisikika msemaji mlevi akiongea hapo bado dawa haijaingia. Anasema Ahmed Ally, huku Mbagala ukija tutakwamba makofi mpaka utueleze timu yetu ina mwelekeo gani. Anasema najivunia kuwa shabiki wa Simba, like hapa kama wewe ni Misuli FC, wewe sio Misuli FC. Anasema okay. Anasema sasa taa wamevunja nini, ila hawa mashabiki uchwala sana. Anasema sijui itakuwaje Misri Promise, nyuma mwiko nitakuwepo banda umiza, ni wakele. Nimekunywa supu hapa sijui ni ya panya ile, maana kila shimo ninaloliona natamani kuingia. Anasema not gharama tulizoingia sisi na serikali. Okay, sawa. Anasema hawa mpira kwao ugomvi, vita, chuki, vurugu, midomo michafu. Anasema baadhi yao hapo ni mashabiki wa Simba walianza kuleta vurugu, nilikuwepo hivyo, sio mashabiki wa Yanga tu. Anasema haikubaliki, lazima walipe viti maana kuna okay, sawa, hizo ni comment. Anasema wangefungwa hawa wangeng'oa mpaka magoli. Huyu anasema umesahau na mlivyong'oa viti. Anasema aha, jamani semaji sio ya jana hii bana. Okay, anasema Utopolo ni washamba tu, ngoja faini ziwaue. Anasema akifanya okay, sawa, so poa, so poa, so poa. Anasema Utopolo ni washamba sana, tena washamba wa miaka 40. Anasema hizo ndo akili za mashabiki wa nyuma mwiko. Anasema naona mwili ulikuwa Botswana, ila akili ipo da. Anasema sasa viongozi wiki nzima wanahangaika kula na kutangaza shughuli, wategemea nini wanywa supu hao? Anasema Jiti aliwamaanisha Utopolo wenzake watawafunga Waarabu kwa sababu wametoka sare na Simba mechi mbili. Sijaona mashabiki wajinga kama Yanga. Anasema sikuiona mzee, ungepambania timu yako, mengine ziachie wizara husika, au we msemaji wa kila kitu. Yes, huyo ni shabiki ama ni comment. Huyu anasema huyo kang'oa kimoja, kuna timu hapo iling'oa viti vyote vya upande wao. Anasema kwani wao sio walipa kodi au ni taifa jingine? Anasema hawako vizuri kiakili. Anasema media tulia wewe, Medi tulia wewe. Wakasema nyuma mwiko bana, ndio maana wataanguka huku wameburuza mkia. Anasema hawa kweli nyuma kuna mwiko. Anasema kama inakuuma anasema haya hayana hadhi ya uwanja huo, yanatakiwa yakachezee uwanja wa bibi. Yes, hizo ni comment ambazo mashabiki wa Simba wameweza kuzishusha kwenye andiko ama waraka ambao Ahmed Ally ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, zikionyesha baadhi ya mashabiki wa Yanga waking'oa viti kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam. Asante, endelea kutusupport, endelea kutufuatilia uweze kupata taarifa nyingi zaidi za kimichezo.